الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, bila shaka leo nitaongea kwa ufupi sana ili tuingie katika dua un-najah, kisha baada ya dua tupeane ruhusa ili kila mmoja aende nyumbani akaendelee na majukumu yake. Lakini dua un-najah ni dua ambayo ina vipande viwili, kwa maana cha mwanzo tutaanza leo na cha pili kitakuwa kesho. Tusemeni insha Allah, tukiwa hai na salama biidhnillah. Lakini kile kipande cha kesho tukiwa hai na salama, wewe natakiwa uje na kikombe chako, lakini uje na asali kipimo cha kijiko kimoja kikubwa. Kwa maana unakuja na kikombe na asali kijiko kimoja kikubwa, kwa sababu najahi ya siku ya kesho, baada ya kuiweka katika kikombe chako, utaweka ndani yake na hicho kipimo cha kijiko kimoja cha asali, alafu utakoroga vizuri. Kisha baada ya hapo tutatoa maelekezo. Tusemeni insha Allah. Kwa hiyo sio ya kukosa, kwa sababu ina kheri nyingi na mafanikio ni mengi yanakwenda kupatikana biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Tena tusemeni insha Allah. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Mimi nataraji kwa dua ambayo tunakuja kuisoma hapa leo, muda mchache ujao Allah anakwenda kutufanikishia majambo yetu. Na nani anaamini anasema mimi namuamini Allah, nilivyokuja hapa sivyo nitakavyorejea nyumbani? Mkono juu. Tusemeni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Insha Allah ya Rabbi, kwa hurma ya maneno haya ambayo aliyasema Nabii Yunus akiwa ndani ya tumbo la samaki, ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah, kila mmoja aliyoshiriki katika dua ya leo na tukatamka sote maneno haya, ya Rabbi, tunakuomba kila mmoja mfariji katika mitihani aliyokuwa nayo, kila mmoja mpe afya kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, kila mmoja mpe mafanikio katika uzito na ugumu aliokuwa nayo, kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Tusemeni amin. Na yoyote aliyosema amin awe wa mwanzo kujibiwa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu, kuna maneno ambayo yaliyosemwa na Mustafa Rashid Al-Maini, bwana mkubwa huyo anasema, na ndio maneno ambayo nitakayasema kwa uchache sana, alafu kadhalika tutaingia katika dua unajaha. Tusemeni insha Allah, kwa sababu leo kuna vitu vitatu muhimu: dua unajah, mahwa an-najah wa shajaratu najah. Yani dua yenyewe ya najah, na kuna kombe maalum kwa ajili ya najah, na kadhalika hiyo dawa uliyoipata wewe katika kikombe chako inatokana na mti ambao unaitwa shajaratun najah. Maana yake tunakwenda kufaulu kwa hurma na utukufu wake Allah. Nitakushangaa sana wewe ambaye haujafanya jitihada za makusudi kujipatia kombe yako ya najah. Allah ajalie kila la kheri. Wewe ambaye hujapata kombe, haraka nenda pale kwa Babu Ali upate kombe yako, kwa sababu ndo zinaishia hivyo, na baada ya hapo itakuwa basi tena mpaka siku ya kesho biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Bwana mkubwa Mustafa yeye anasema, lajatu ilaika la arju siwaka adhima sha'ni tasmu fi ulaka karima aljudi tu'ti fi sakha wa yunji alabdu min dhulmi himaka hamadtu alfadla dawman minka rabbi fa in tardani fayakfini ridaka. Huyu bwana anasema katika maneno makubwa, maneno mujarrab ambayo lau kama utayafahamu na kuyatendea haki, Allah atakwenda kutujalia majambo yetu kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni insha Allah. Anasema lajatu ilaika la arju siwaka, anasema ewe Mola wangu, nimekimbilia kwako, nimekuja kwako ya Rab, kwani sina yoyote ambaye namtaraji anaweza kuniondolea dhiki na shida na mitihani nilionayo isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lajatu ilaika la arju siwaka, ya Rabbi, nimekukimbilia wewe na hakuna yoyote ambaye anaweza kuniondolea shida na dhiki na maradhi nilionayo isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Nani na nani anasema mimi naamini Allah ndiyo mwenye uwezo wa kuniondolea matatizo yangu? Mkono juu, tusemeni la ilaha illa Allah, tuseme ya Rabbi, kwa hurma na utukufu wako, ya Rabbi, nanyanyua mikono kwa ajili yako. Ya Allah, nina maradhi. Ya Rabbi, nina dhiki. Ya Rabbi, nina mitihani. Hakuna yoyote mwenye kuweza kuniondolea dhiki na mitihani nilionayo ila ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, ninakuomba kwa hurma na utukufu wako, nitapotoka hapa katika ukumbi huu wa judo, ya Rabbi, nitoke hali ya kuwa nimekuwa mzima na mwenye afya tele. Ya Rabbi, nitoke hapa hali ya kuwa ni mwenye mafanikio na furaha tele. Ya Rabbi, nijalie faraja kila penye hofu na dhiki, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Amin, amin, amin ya Rabbal alamin. Insha Allah.
Allah yu tayari kutufanyia majambo yetu. Lajatu ilaika la arju siwaka, nimekuja kwako Mola wangu, sina yoyote ambaye ninamtarajia asiyekuwa wewe ya Allah, bali nimekuja kwako Mola wangu mtukufu. Adhima sha'ni tasmu fi ulaka, wewe ndio mwenye mambo mazito, mambo makubwa, mtukufu Mwenyezi Mungu ya Allah. Ya Rabbi, bila shaka tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, tunataja yale matukufu yako, basi Mwenyezi Mungu tupe katika yale tunayoyataraji na kuyatamani. Wallahi, aliyokosa siku ya leo namhurumia sana, kwa sababu siku ya leo ina dalili nyingi ya dua yetu kuwa kun fayakun biidhnillah. Allah tujalie kila la kheri. Lakini anasema karima aljudi tuti fi sakha, ya Rabbi, wewe ndio mkarimu kwa waja wako. Ya Allah, unawapa waja wako wakiwa katika hali ya kufanya uchamungu au wakiwa katika hali mbaya. Mwenyezi Mungu wewe hauchagui, unampa mja pale ambapo unapotaka kumpa mja katika mazingira kama hayo. Ya Rabbi, tunakuomba utupe ridhaa yako, ridhaa ambayo itakayotufanya sisi kufanikiwa katika majambo yetu. Semeni insha Allah, tena insha Allah. Sasa tunakwenda kumuomba Allah katika dua unajah. Lakini wewe ukiwa Allah amekujalia, amekukadiria umepata kombe ya najah, lakini wewe Allah amekukadiria umepata hiyo dawa katika kikombe chako ya shajaratun najah, bila shaka tunataraji kwa vitatu hivi Allah atakwenda kutufanyia mambo yetu yawe kama tunavyotaraji na kutamani. Tuseme tena amin. Biidhnillah, Allah atatujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tuseme tena amin. Ndugu zangu, baada ya kuwa tumelisema hilo la duaul falah an-najah, ambaye kipande cha kwanza kitasomwa leo na kipande cha pili cha duaul falah an-najah kitafanywa siku ya kesho. Tusemeni insha Allah. Kwa hiyo kesho tumekuambia uje na kikombe pamoja na nini? Safi sana, hapo mmenielewa vizuri. Kwa hiyo ukifika nyumbani leo itafute kabisa asali, jua kesho itatakiwa uje nayo, kwa sababu haya tunayokwenda kuyafanya yana msaada mkubwa sana kwako, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, katika hilo tunaomba mtufuatilie sana kupitia katika radio Chuchu FM, kwa sababu ndipo mahala ambapo tunatoa maelekezo yaliyokwenda shule. Tusemeni insha Allah. Naam, mnamo tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 hapa hapa katika ukumbi wa Judo kutakuwa na dua nzito, dua kubwa, dua ambayo inayoitwa dua ukun. Dua ukun. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hiyo ni dua mujarrab. Dua hiyo haijawahi kufanywa mahala na watu wakakosa yale wanayoyataraji na kuyatamani. Kwa hiyo wekania kama Allah atakujalia kuwa hai, wekania kama Allah atakujalia kuwa salama ndani ya siku hiyo, kuwa ni wa mwanzo miongoni mwa wale watakaohudhuria katika ukumbi huu. Tusemeni insha Allah. Zimebakia siku chache tu, siku chache zimebakia, kwa sababu leo ni tarehe 19. Tarehe 10 na ngapi? Tulisema watu wajisajili katika dua, na tukasema katika usajili huo una idadi maalum. Alhamdulillah, idadi ya kujisajili tayari imetimia. Kwa Wewe ambaye umekosa fursa ya kujisajili, tunasema basi una namna ya kushiriki nasi katika dua kwa mtindo mwingine, sio tena katika usajili. Tunaposema kujisajili, maana yake wale waliopata fursa ya kujisajili hao watapata fursa ya kutajwa majina yao katika dua kun fayakun dhahir. Mathalan, mtu anaitwa Khadija Musa, tutamwambia ya Rabbi, mja wako huyu Khadija Musa, yeye amefanya usajili, na katika usajili aliyofanya 50% ya alichotoa kinakwenda kuwahudumia watoto yatima. Ya Rabbi, mja wako huyu ana maradhi. Ya Rabbi, mja wako huyu tuliomtaja kwa jina lake, ya Rabbi, kwa kuwa yeye ameliwezesha hilo, ya Allah, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako usimuache mja wako huyu, bali umpe na kumtekelezea yale anayoyataka na kuyatamani. Huyo kapata fursa moja ya maridhawa sana, yule ambaye amepata fursa ya kujisajili kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni insha Allah. Ndio maana tuliwaambia sana, jamani, ni idadi maalum, idadi maalum. Watu wakazembea zembea. Katika watu ambao hawakufanya mchezo katika sala la kujisajili ni watu wanaoishi katika nchi za nje, na ndio maana zimebakia nafasi kwa ajili yao chache sana wamalizie. Lakini kwa watu hapa tena tumefunga mlango wa kujisajili. Lakini kuna fursa moja ndugu zangu, kuna zaitu muishrina, kuna haya mafuta yanayoitwa muishrina. Mafuta ya muishrina, kama kuna mafuta yenye nguvu zaidi duniani katika kuondosha maradhi takriban 999, katika kupambana na kumaliza matatizo ya wachawi na uchawi, katika kupambana na kumaliza matatizo ya mashetani na ushetani wao, basi zaitu muishrina tunaweza tukasema ni mafuta yenye pawa namba moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kumaliza mashakili kama haya. Sasa fursa uliyobaki nayo wewe ni kuweka oda ya mafuta ya muishrini, ambapo oda utakayoweka wewe itaandikwa jina lako, na oda ina watu maalumu pia, kwa sababu mafuta haya kuyapata yote kwa ukamilifu wake kwa kiwango kingi haiwezekani, na ndio maana yakawa ni mafuta 10 yanayopatikana kutokana na samaki aina 10 wa baharini, na mafuta 10 yanayopatikana kutokana na mimea 10 inayopatikana nchi kavu. Ona uzito wa namna ya kuyapata mafuta yote haya na kuyachanganya yawe mahala pamoja. Bila shaka kazi yake si ya kitoto, si ya kitoto, ni kazi ngumu mno kuhakikisha kwamba unakusanya mpaka vinapatikana vyote, na tena kwa kiwango ambacho kinatakiwa kuwakidhi watu wote. Sio mchezo ndugu zangu. Ndio maana tunakwambia fanya haraka, kaweke oda yako. Hisabu ikifika ile ambayo tunaamini ndio tunaweza kuipata hisabu hiyo, tutakwambia basi tena hatuweki oda tena, kama tulivyositisha suala la usajili pia, na katika oda tutafanya hivyo pale ambapo idadi yetu itapokuwa imekomea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni wewe kuchukua juhudi za maksudi, haraka jiwekee oda yako. Unataka 2, haraka sema. Unataka 5, haraka sema, kwa sababu hatutamnyima mtu eti kwa sababu kuna watu wengine watakuja na kusema bana huyu kachukua nyingi. Mtu ana fursa ya kuchukua kiwango anachotaka kwa sababu ya ukubwa wa matatizo yake au kwa namna anavyoiona familia yake. Ukikosa wewe basi umekosa, na Mwenyezi Mungu atakuwa hajakukadiria kupata ili upone au uondokewe na dhiki na mitihani yako. Kwa hiyo ni wewe kufanya haraka, onana na wahusika, andika oda zako. Allah yu tayari kufanyia majambo yako kwa hurma na utukufu wake. Semeni amin. Semeni tena amin. Semeni tena amin. Allah atupe kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Semeni tena amin. Ndugu zangu, tulianza kuchambua mafuta yanayotokana na aina ya samaki anaitwa salmon.
Mafuta yake ni mujarrab sana. Kuna watu wana amradul kabidi alwabai, kuna watu wana maradhi ya ini, ini limesinyaa, wengine ini limejaa maji, wengine ini lina vitobo, wengine ini lina mashaka haya na yale. Sasa huyu mwanadamu anakuwa na hatari, kwa sababu organs za mwanadamu ikipata mashaka moja tu, basi kuna hatari ya zile organs zote kupata shida. Ukiona ini limepata shida, kuna hatari ya moyo upo hatarini, kuna hatari ya figo, kuna hatari ya bandama, kuna hatari ya mapafu hapo. Yaani kwa sababu hivi vinafanya kazi kwa kutegemeana, ndiyo maana yake. Sasa ukiona figo yako imepata shida, basi una hatari ya ini pia kupata tabu, una hatari ya moyo nao kupata shida, una hatari ya bandama pamoja na mapafu kupata shida, kwa sababu hivi ni viungo ambavyo vinafanya kazi pamoja kwa kutegemeana. Sasa inshallah biidhnillah, tumeona katika mafuta ya salmon yana nafasi bora, kwa sababu Allah amejalia na zile wanaita al omega 3, zile omega 3 zinapatikana ndani ya mafuta ya salmon. Kwa mazingira kama hayo, watu watapona sana maradhi yanayowasibu pindi ambapo wanapotumia mafuta haya ya muishirina kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Makali sana, yanapawa sana, yana nguvu sana, lakini mafuta hayo subhana al-Malik al-Quddus, watu watatuhadithia na kutusimulia mazuri yaliyojiri katika hali za aina kadhaa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Weka oda mapema, usajili umekwisha, sasa ni kuweka oda tu. Weka oda yako mapema, na hesabu ikikamilika, basi tunafunga mlango wa oda, basi tunakuwa tumemaliza hivyo. Na bado wewe ambaye pia unaweka oda ya mafuta yako ya muishirina, vile vile nawe haukosi fadhila za mtoto yatima, kwa sababu katika ile oda yako utakayoweka ya muishirina yako, basi 50% itakwenda kumhudumia mtoto yatima. Bado na wewe utakuwa umeingia katika orodha ya wale ambao wanamuhudumu mtoto yatima, na hivyo Allah atakuwa yu tayari kutupa tunayoyatamani katika mazuri na kuondosha yale ambayo tunayoyatamani katika mabaya yaweze kutuondoka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Siku hiyo hapa patakuwa hapatoshi. Nyewe wenyewe mkifika tu hapa mtakuta ukumbi namna walivyobadilika. Semeni la ilaha illa Allah. Hapa tutakuwa na mashekhe wakubwa, tutakuwa na Sheikh Hilali Shaweji Makarani maarufu Kipozeo. Tusemeni insha Allah, atakuwepo hapa. Tutakuwa na Sheikh Habib Othman Mazinge. Sheikh Mazinge si mnamjua? Yule mpe huyo, Mathayo 12:17, si mnamjua? Atakuwepo hapa, tusemeni insha Allah. Basi majambo yatakwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini atakuwepo Sheikh Anwar Jongo, atakuwepo hapa. Tutakuwa na Sheikh Rajab Salum Juma Al-Kushairi, atakuwepo hapa. Tutakuwepo na Maalim Hussein Al-Falaki, kwa sasa yuko Nairobi, lakini siku hiyo katoa taarifa, tutakuwa naye hapa. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah, tena insha Allah. Lakini kadhalika tutakuwa na Sheikh Rashid Pilingu, mmoja katika wanavyoni mahiri sana, hodari sana, lakini wenye maarifa makubwa katika ilmu ya tib, ilmu ya tiba, ana maarifa makubwa ya kutosha. Sheikh Rashid Pilingu atakuwepo hapa pia, tusemeni insha Allah. Yani siku hiyo hapa jukwaa litakuwa limependeza. Yani siku hiyo ni mashambulizi tu kwa kwenda mbele. Wallahi naamini, yani kama naiona vile ile siku namna ilivyo na watu jinsi walivyokuwa katika hali ya mashambulizi ya hatari. Semeni la ilaha illa Allah. Wapo na baadhi ya ndugu zetu ambao nao wameona kwamba waje washiriki nasi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Mama Afrika, yaani huyu ana programu ya wanawake Afrika hii. Yeye kanipigia simu anasema naomba na mimi nishiriki katika dua hiyo. Tukamwambia haina tabu, karibu karibu. Kwa inshallah Allah atajalia kila la kheri. Wapo na watu wengine wao wana mambo kidogo ambayo si mazuri, lakini kawaida mtu akiwa ana mambo si mazuri, ukitaka kumlingania natakiwa umweke mbali au umweke karibu? Umweke mbali, umweke karibu. Wapo wanamuziki wametupigia simu, shekhe, hiyo dua na sisi tunataka tushiriki, nyewe mnasemaje? Waje wasije? Waje tu. Alafu tunawapiga dawa hapa, tunaambieni acheni ya mambo si mazuri, nyewe mnasemaje? Mashaallah. Sasa kuna wanamuziki karibu 7 na wenyewe wamesema watakuja kushiriki kwenye dua inshallah. Maana yake hii dua si ya kitoto, ni dua adhimu mno. Allah tujalie kila la kheri kwa huruma na utukufu wake. Kuanzia tarehe 25 tutaanza kupokea wageni kutoka katika nchi za mbali. Kuna wageni 7 wanatoka Marekani, wapo watatu wao wanatoka Canada, wapo wawili wao wanatoka Sweden, yupo mmoja yeye anatoka Uingereza, kuna watatu wanatoka Kenya, wapo wawili wanatoka Rwanda. Yaani kwa kweli hili jambo si la kitoto. Nitakushangaeni nyinyi ambapo mpo hapa hapa, alafu wanakuja watu wanatanawar binurikum, wanapata nuru kwa nuru mlionayo nyinyi, alafu wanaondoka zao, alafu nyinyi mmebakia hivyo hivyo katika kiza. Mtakuwa mnachekesha kweli kweli. Mali ara shamaa tabki min mawaqidihi amin furqati al-asal am min hurqati an-nari. Mmoja ndo anasema mimi naonaje bwana, mbona naona kama vile mshumaa unalia pale unapowakia pale ndo naona unalia. Sasa sijui amin furqati al-asal am min hurqati an-nar, ni kwa sababu mshumaa unaachana na asali au kwa sababu unaungua ndo maana unalia? Jamani, ule mshumaa ukiuwasha unafanyaje? Unalia. Sasa unalia kwa nini? Kwa kuacha asali au unalia kwa sababu unaungua? Atakayejibu hapo anapata hela. Aha, unafanyaje? Unaungua, umekosa. Aha. Unaacha asali, umekosa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Mshumaa jamani unalia kwa sababu wenyewe namna ulivyo una giza, lakini kazi yake unaangazia watu wengine ndio wanaona, wenyewe hauoni. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa leo tumelitangaza hili jambo kwa watu wote wa Zanzibar, alafu ionekane wanaokuja kupata manufaa ni watu walio nje ya. Sasa si na maana tutakuwa wazembe kiasi gani? Hatari. Allah tujalie kila la kheri. Kwa hiyo tujitahidi. Kwa hiyo tutakuwa na huyo ni kiongozi mkubwa sana anaitwa Mama Afrika. Mama Afrika takuwepo hapa. Aiwa. Tayib. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala atakuwepo Mama Afrika. Alafu kuna dokta. Kuna mdada mmoja naye ni dokta atakuwepo hapa. Doktor. Inshallah, yani siku hiyo mimi sipati picha patakuwaje hapa?
Mama nani?
Mama Afrika, narudia maneno, atakuwepo hapa katika dua. Nyinyi wanawake mtakuwa mnamjua mkimuona, kwa sababu mnajua ndo katika majambo yenu yale. Aiwa. Lakini kuna mwingine pia alinipigia simu, na yeye pia anawezekana akawa hapa, Mama Shamim Khan. Allahu Akbar, semeni la ilaha illa Allah. Yani hapa ni kheri tupu.
Yaani mambo unaanza kuyaona mapema kabisa kwamba yanakwenda namna gani. Allah atujalie tufike salama, na Allah atujalie kadhalika kwa hurma na utukufu wake, jambo letu liende vizuri na kila mmoja apate natija na manfaa katika dua tunayokwenda kuifanya. Allahumma amin.
Amin.
Allahumma amin.
Amin.
Allahumma amin. Biidhnillahi alkarim. Sasa basi Allah atujalie kila la kheri. Mwishoni kabisa nikwambie tu, andika oda zako mapema. Wewe ambaye haujapata kombe, jipatie kombe mapema, na ndio hizo zinamalizikia. Lakini ujikumbushe kesho mje na kikombe na asali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nataka leo tufanye dua mapema, kisha tumalize mapema na twende majumbani mapema. Kwa tutaanza na dua, kwa maana dua uliftitahi kama ilivyo kawaida. Kisha baada ya hapo tukifika sehemu tukakwambia weka nia, unasema maneno yako vile unavyotaka, alafu unachukua hiyo dawa yako unakunywa. Ni kali kidogo, lakini vumilia tu, kunywa yote kwa mara moja, tap, unamaliza. Watoto mayatima walio ndani ya majumba ya watu, wale waliokuwa katika vituo, wale kidogo naweza kusema wanayo nafuu, si ndio hivyo Sheikh Sabasi?
Naam.
Kuna baadhi ya na hawa watoto mayatima, manake sisi wenyewe tutatembelea katika majumba hayo. Kama mtu anao atuambie mimi nao, tutakwenda mpaka kwake. Na tutachokifanya sisi ni kuuliza matatizo ya huyu mtoto ni nini. Maana isiwe kazi yetu sisi kupeleka sabuni kwa mtoto yatima wakati siku zote anafua. Si mnanielewa vizuri? Haya, kuna mwezi huu wa kwanza watoto wanaandikishwa mashuleni huko. Mashallah, katika ardhi ya Zanzibar shule ni bure, si ndio? Lakini kuna mahitaji, au na yale mahitaji yote mnapewa bure? Yapo mahitaji. Kuna madaftari, kuna kalamu, kuna uniform, kuna viatu, kuna nini, si ndio hivyo? Pia ni katika mambo muhimu ambayo tunataka katika dua ukun fayakun iwasimamie watoto hao. Lakini pia tuna idadi maalum ya hao watoto yatima, hatuwezi kuwasimamia wote, uwezo wote utakuwa hatuna, bali wale ambao Mwenyezi Mungu atatuwezesha ndio tutakao, na tunataka angalau tuwasaidie wachache, lakini msaada wenye maana, kuliko ukasaidia wengi halafu kawapa 20,000 20,000, ndio nini sasa? Haina maana. Unajua ni sawa sawa na suala la zaka. Unajua zaka kwetu hapa imepoteza mwelekeo. Mimi naweza kutumia lugha hiyo al-Akh Sheikh Gunda. Zaka ardhi ya Tanzania imepoteza mwelekeo. Unakuta mtu eti anatoa zaka, anapanga watu hapa, watu 2000, 3000, zaka anatoa shilingi 20,000 20, 30,000 30,000, kaweka kwenye bahasha, eti ndo anatoa zaka. Zaka gani ya namna hiyo? Nini maana ya zaka? Hiyo sadaka kawaida tu. Zaka maana yake ikusanywe. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa baitul mali au baitu mali almuslimin, ikusanywe. Baada ya kukusanywa, kipatikane kiwango cha kutosha, waitwe watu wenye shida waje pale, alafu wapewe semina, waulizwe, wewe ukipewa milioni 10 utafanya nini? Akikwambia nitanunua kibanda nipate mahala pa kukaa, mwambie wewe hujajua umuhimu wa zaka ni nini. Wafundishwe watu ujasiriamali kabla hawajapewa hiyo hela ya zaka, wafundishwe namna gani wakipewa ile pesa wanaweza kuiendeleza. Kama ni biashara, wafundishwe tekniki za biashara. Kuna watu wanafilisika kwa kufanya biashara kwa kuwa elimu ya biashara hawana, kwa hiyo wanajifanyia fanyia kwa mazoea tu, matokeo yake wanafilisikia mbali. Ndio ilivyo. Kuwe na masomo maalum yanayofundisha biashara Mtu inatakiwa afanye step zile za biashara, anaanzaje, anakwendaje, akiwa ndio mwanzo anaanza biashara, aweje, utaratibu uweje, apewe ilmu hiyo. Baada ya kupewa ilmu akahitimu katika ilmu hiyo, sasa anapewa fungu milioni 10 mathalan. Akishapewa milioni 10 anaingia mtaani kufanya biashara. Maana yake ni nini? Baada ya mwaka na yeye huyu naye atakuwa na uwezo wa kutoa kurudisha baitul mali ili apewe mwingine, ndiyo maana yake. Sasa unakuta mtu kapanga watu 2000 anatoa shilingi 20,000 20 eti zaka. Hiyo sadaka kawaida tu. Zaka maana yake ni kumkwamua mtu katika kwa kumwezesha na kumfanya naye awe na uwezo wa kumsaidia mwingine. Sasa unampa mtu 100,000 alafu unamwambia nenda kufanya biashara, siku mbili zimekwisha, akirudi pale huyu nilimpa mtaji huyu, ni mtaji 100,000. Ye mwenyewe huyo anayetoa hiyo, hata ukimuuliza, ukimwambia wewe tukikupa milioni 3 utafanya biashara gani? Tatu, anakuambia sasa milioni 3 ni hela kufanya biashara? Milioni 3 si hela ya kula tu, anakuambia hivyo yeye mwenyewe huyo alotoa hiyo 100,000. Alafu anataka kulaumu wewe kwa laki alotoa wewe kukupa wewe ukafanya biashara. Si vituko hivi jamani? Watu wanasema kweli uongo? Wewe unakuja kwangu mi tajiri, katika mali zako kuna haki zetu, ndo maana yake. Alafu mimi natoa 100,000, chukua hii 100,000 kafanye biashara, tena nakupangia na biashara. Unajua ukifika pale marketi pale ukanunua miogo ukaweka katika beseni, ukitembeza tembeza unapata hela. Usiuhuni huu. Haya, unachukua wewe unatembeza, siku ya kwanza biashara haijatoka, na wewe una watoto, unajua unachofanya ni nini? Unachukua ile miogo unakwenda zako unapika, mnakula na watoto wako. Kuna biashara hapo? Siku ya tatu hauna kitu, ukienda tena kwake anasema huyu nishampa mtaji huyu, laki. Sasa yeye mwenyewe muulize wewe, biashara ukipewa milioni 3, kwa milioni 3 hela ya kula tu hiyo, sio ya kufanyia biashara. Kwako wewe milioni 3 ni ya kula, alafu unataka kumlazimisha mwenzako laki iwe ndio ya biashara. Uhuni kabisa huu. Sasa tunataka tupate wachache tutakaoweza kuwahudumia kwa kitu kinachoonekana. Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake inshallah. Al-akh Sheikh Sabasib Al-Kubra, tutaka tuingie sasa katika dua.